Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza maneno ya Mungu, fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18. Tutaanza mstari wa 6, na tunaposoma neno la Mungu linatufundisha. Kichwa cha somo kinasema hivi: vita yako yatokana na kile kilichomo ndani yako. Vita yako yatokana na kile kilichomo ndani yako. Vita yako. Tunapozungumza vita, manake ni mapambano. Kila mtu aliyeokoka ana vita yake, havifanani vita. Huyu ana vita nyingine, huyu ana vita nyingine, lakini kila mtu akimsimulia mwenzake ni vita. Sasa hiyo vita yatokana na kile kilichomo ndani yako. Kwani nimetaja habari ya ushuhuda, mchungaji, tutajua mbele ya safari kulingana tutakavyojifunza. Naomba mmoja asome katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 anzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 16. Kama kuna mtu amefika. Amen.
Wanawake wakatoka katika miji yote ya Israel kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamuondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari elfu. Naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimuogopa. Lakini Israel wote na Yuda wakampenda Daudi kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma haya maneno asubuhi ya leo na mchana wa leo. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani tujifunze. Na ndio maana nikasema kwamba vita yako yatokana na kile kilichomo ndani yako. Daudi alikuwa mtoto wa mzee mmoja anaitwa Yese. Na hakuzaliwa peke yake Daudi katika familia ya mzee Yese. Alikuwa na kaka zake Eliabu, Abinadabu, kina Saba. Wote walikuwa ni watoto wa mzee mmoja. Lakini Mungu alikuwa amekusudia Daudi awe msaada mkubwa katika familia ya Yese na pia hata katika familia ya taifa lote la Israeli, kuleta ukombozi kutoka kwenye matusi, kwenye mateso. Daudi awe ndiye msaada. Biblia inanifundisha kuwa wakati Mungu amemtawaza Sauli awe mfalme, Sauli akakosea. Mungu katika kuangalia kwa macho yake akaona nani atakayeweza kubeba nafasi hii.
Ni familia ya nani ambaye anaweza kabeba nafasi hii ya Sauli ambaye imekosea, ambaye atasababisha Israeli ikae katika hali ya kutengemaa? Mungu akamemuona Daudi katika familia ya mzee Yese, lakini ile familia haikujua, haikufahamu. Hata Yese hakufahamu, wala wakina Eliabu hawakufahamu, wala yeye mwenyewe Daudi hakujifahamu. Biblia inaniambia kwamba Mungu ndipo akatumia kuhani Samueli kwamba twendeni na wazee wa kanisa walioongozana naye. Mungu amekusudia katika nyumba yako Yese kuna mtu ambaye Mungu amekusudia awe ndiye mtawala baadaye. Kwa haraka haraka Yese akafikiria kuwa sio huyu mdogo ambaye Daudi. Maana Biblia imeweka wazi, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mpaka 16 unaenda kuona. Biblia inaniambia kwamba wakati wale wazee wamefika mahali pale, walitamka neno moja, wakasema hatuwezi tukakaa kwenye viti mpaka litimie lile lililotuleta katika nyumba yako. Kwa kuona kwa macho ya nyama, Daudi alikuwa amesahauliwa kwenye kumbukumbu ya mzee Yese kwamba yawezekana Daudi ndiye ndo msaada mkubwa kwa ajili ya taifa la Israeli au katika familia, anaweza kuwa ndiye mfalme. Akawa amesahaulika, amewekwa pembeni, haheshimiwi, ila hawa ambao wanaonekana kiumbile, miili yao, muonekano wao, yawezekana wakawa ndio hivyo. Maana Biblia imefafanua vizuri sana. Kumbe kilichomo ndani ya Daudi ndicho Mungu anakusudia awe msaada kwa ajili ya taifa la Israeli. Biblia inanifundisha kuwa wakati wamepita wale kaka zake wote, wakasema sio huyu Bwana ndiye anayemtaka. Akaulizwa swali yule mzee, watoto wako wote wamekwisha? Akasema amesalia mmoja tu anachunga kondoo porini. Manake huyo sio kwenye ufahamu na kwenye ratiba, huyo hawezi akawa ndiye mtawala, wala hawezi kumiminiwa mafuta huyo. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia moyo wa Daudi ndio unaweza kukamata nafasi ya kuongoza taifa la Israeli. Toka wakati huo alipokuwa amemiminiwa mafuta katika kikao kile, lakini kwenye habari ya kuchaguliwa, Daudi alikuwa amechaguliwa kabla ya kumiminiwa mafuta. Kule kumiminiwa mafuta ulikuwa ni udhihirisho kwamba ndiye atakayekuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujifunze taratibu kwa muda mfupi upate kuelewa vita yako ulionayo yatokana na nini. Biblia inaniambia kwamba Mungu alikuwa amemchagua Daudi toka tumboni mwa mama yake kwamba huyu atakuwa mfalme wa Israeli na ataongoza ninavyotaka na atamshinda Goliati. Biblia inaniambia kwamba lakini katika muonekano akawa amesahauliwa, hakumbukwi, hakupewa nafasi kwamba itakuwa hivyo, lakini kumbe Mungu akawa amekusudia. Sasa kilichotokea ni hiki. Biblia inaniambia kwamba wakati mafuta yanamiminwa kwa hawa watu, hayakuweza kumiminwa juu yao, wakasema siye. Daudi alipokuja, walipomimina mafuta wakasema huyu ndiye. Toka wakati ule Biblia inasema kwamba ile nguvu ya Mungu ikaanza kufanya kazi ndani ya maisha ya Daudi. Chuki ikaanza katika familia saa ile ile. Eliabu akamchukia Daudi, Abinadabu akamchukia, Saba akamchukia, maana wakawa wameshaelewa kinachoendelea baadaye. Hata wakati wanaenda kupigana vita na Goliati, Biblia inaniambia kwamba wakati Daudi ametoka kuchunga kondoo anaenda kuangalia kule vitani, walimchukia sana. Kuna maneno waliomtupilia, wakamwambia umemwachia nani zile kondoo? Umekuja kufanya nini? We mtoto mdogo, Ubishi wako. Wasomaji wa Biblia wanaoisomaga wanaelewa ninachokiongea. Tayari kukaa kumeshakuwa chuki katikati ya maisha yake, kwamba kilichomo ndani yake kinaleta ukombozi kwenye taifa la Israeli. Biblia inafundisha kuwa Daudi wakati anachunga zile kondoo porini, tayari wanyama kadhaa walifuatilia ile mifugo ya baba yao mzee Yese. Yale mafuta na ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Daudi ikamsaidia kushinda vita dhidi ya wale wanyama waliokuwa wanahitaji kuchukua kondoo au mbuzi. Wanyama wenyewe Biblia inawataja, alikuwa dubu ambaye ni mnyama hatari sana kwa muonekano na ni mkali mno, lakini ile nguvu iliyokuwa ndani ya Daudi ilimwezesha dubu eti asiweze kuchukua hata kondoo. Yalikuwa ni mafunzo ya Mungu kujidhihirisha ndani ya maisha ya Daudi kwamba nitakuwa pamoja na wewe baadaye. Yalikuwa ni maandalizi dhidi ya vita itakayoinuka yoyote juu ya maisha yako, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Biblia inafundisha kuwa akaja simba. Simba tu kwa muonekano kumsogelea ni kitu ambacho sio kitu rahisi. Hata kama una silaha unajaribu kuangalia namna gani nimpige ili asiweze kunikaribia, maana simba akikukaribia amekumaliza kwa muonekano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatuambia kuwa Daudi aliweza kumkamata simba mdomo na kumchana na kumnyang'anya kondoo kwenye makucha yake. Hakuweza kufanya chochote. Ushindi ukaonekana pale pale polini. Biblia inaniambia kwamba hayo yalikuwa ni maandalizi. Sasa ilipofika wakati ameenda kule, anamkuta Goliati anatukana. Daudi akakasirika moyoni mwake. Na Goliati alikuwa amezoea kutukana kila itwapo leo kwenye ile taifa la Israeli, matusi mchana mchana, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, kawa ndo wimbo. Kaka zake wakina Eliabu, wakina Saba na wengine wengi tu wameshindwa, majemedari wa vita wameshindwa kupambana na Goliati. Yale matusi yamewajeruhi, yamewaumiza. Hakuna ambaye anaweza kufanya shambulizi lolote. Alipojitokeza Daudi, Biblia inaniambia kwamba akauliza, huyu mtu anayetukana taifa hili akiuawa itakuwaje? Akasema, wewe bwana mdogo usiongee maneno kama hayo. Huyu mtu ni wa vita toka siku nyingi, huwezi kushindana naye. Akasema, mimi nimeuliza tu swali, akipatikana mtu wa kumuua atafanyiwa nini? Wakatoa maneno kadha wa kadha, wakasema mfalme ameahidi Sauli hivi, ataozeshwa binti yake, lakini pia kwenye ufalme atakuwa karibu naye, na fedha na dhahabu na nini na nini atapewa. Akasema basi hiyo ni kazi ndogo, huyu hataendelea kutukana tena. Alipokuwa anatamka maneno hayo, kaka zake hawakuamini, walizidi kudharau, walizidi kuchukia kwamba huyu mtu anajifanya anaweza akafanya kitu wakati sisi tunamfahamu ni mbishi, ni mtoto mdogo, sisi mdogo wetu huyu, hawezi kufanya chochote. Ile vita ya Daudi ikaanza kuongezeka hatua baada ya hatua, lakini Bwana hakuwa yuko mbali naye, alikuwa pamoja naye, akaa akimshindia hatua baada ya hatua. Biblia inaniambia kuwa wakati Goliati anakutana na Daudi, umati wa maaskari wanasema huyu mtu anaenda kupigana hili jamaa, jitu lenye muonekano miraba sita, mzoefu wa vita, hajawahi kushindwa huyu Goliati kila mahali. Leo anaenda kupigana huyu mtu, inakuwaje? Yalikuwa maswali mengi ya dhihaka, ya dharau, lakini wasijue kilichomo ndani ya Daudi, ambacho wakati huo Daudi anapomsogelea Akawaambia wale watu wa Israeli, akasema nyamazeni, wala asiwepo mtu yeyote wa kuzimia moyo. Anawahabarisha habari hizi akichukua imani iliyoko ndani yake, akichukua nguvu iliyoko ndani yake, awaambukize wale watu, ili asiwepo mtu wa kuendelea kuzimia moyo akihisi kwamba anaenda kuuawa. Nini alikuwa na nukuu? Alikuwa na nukuu ile nguvu ya Mungu iliyomsaidia wakati dubu alipofika kwenye kondoo. Sema amen. Ndicho alikuwa anawatumainisha. Anawaambia asiwepo mtu wa kuzimia moyo. Na wakati Goliati anajaribu kutamka maneno magumu kwa ajili ya Daudi, kumdharau umri na muonekano wake jinsi alivyokuwa, kama alivyokuwa amedharauliwa na baba yake mzee Yese na wale kaka zake, wasijue kilichomo ndani yake, kwamba kinaweza kaleta matokeo tofauti na muonekano. Biblia inaniambia hivi, Daudi akasema hivi, Bwana aliyeweza kunipigania juu ya ile vita ya dubu. Hebu soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile 16 mstari wa 34. Nataka tu tusaidiane kidogo hapa, alafu tuende tukamalizie kwenye ile point ambayo nataka tufike. Samueli wa kwanza ile 16 mstari wa 34 na wa 37, mistari miwili tu. Samueli wa kwanza 17 34.
Samuel 34 inasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Huo ni ushuhuda. Hebu soma 37.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa amejaa shuhuda katikati ya maisha yake, akinukuu nguvu ya Mungu iliyomsaidia vita iliyopita. Hapa tunapojifunza maandiko dhidi ya vita unayokutana nayo, inategemea na kile kilichomo ndani yako. Wakati sasa amemuua Goliati, Bwana Yesu asifiwe sana. Amemuua Goliati, umati wote umeona maiti ya Goliati imekuwa chini. Nyimbo zikaanza, shangwe zikaanza, Waisraeli wote wakainuka, na kaka zake wote wakina Eliabu wakaanza kushangilia, wakina Saba, kila mtu akawa na furaha. Lakini Biblia inaniambia Sauli kwa masikio yake akasikia tofauti. Akasikia watu wakisema hivi, Sauli amewaua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Sema amen. Yale maneno yakamuumiza moyo. Akasema kama wameimba namna hii, umati mkubwa wanapita kila kichochoro, hakuna namna nyingine ya kuleta upinzani. Kiongozi wa Waisraeli ni Daudi peke yake. Haikanushiki. Kama wanaimba namna hii, maana yake mimi nimekuwa chini, Daudi amekuwa juu. Kwa sababu haiwezekani wakatamka maneno haya. Afadhali wangesema Daudi amemuua Goliati basi tu, lakini wamesema Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Wanapiga na ngoma, shangwe, firimbi, vinanda, kila kona, kila mtaa. Wale washabiki wa mpira, timu ikifungwa ya kwao, na wale waliofunga huwa wana sura za namna hiyo. Sasa wale wanaosikia mioyoni huwa wanajisikia maumivu. Sasa Biblia inaniambia kuwa Daudi alipokuwa anatamkiwa maneno hayo, moyoni alikuwa akimtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Sauli akaghadhabika moyoni mwake, akakasirika, akasema cha kufanya ni nini hapa ili huyu asiwe mfalme? Ni kumpiga mkuki. Ishie hapo kwenye kuimba tu, lakini asijue nguvu iliyo ndani ya Daudi. Haleluya. Asijue nguvu iliyomo ndani ya Daudi. Biblia inaniambia hivi, wale watu walipoendelea kuimba vile, ndivyo walivyoendelea kuichochea hasira ya Goliath, ya Sauli. Sauli akazidi kughadhabika mno, akaona sina namna ya kujizuia, bali ni kushughulika kwa namna hiyo yote, nimuue Daudi ili kilichomo ndani kife. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu aliyekuwa pamoja na Daudi, yuko pamoja na wewe. Sema amen. Mungu aliyekuwa pamoja na Daudi toka utotoni ndiye aliyemshindia hata kama alipokuwa amefichwa nyuma, hatambuliki hata kifamilia, hawezi kuenda, yani kila mahali popote wanamwambia wewe kachunge kondoo, lakini wasijue kilichomo ndani yake kina matokeo tofauti kwenye muonekano wa baadaye. Hiyo ilikuwa ni siri kati ya Daudi na Mungu. Sasa tunapojifunza maandiko haya, nataka nikujulishe juu ya vita unayokutana nayo. Watu wengi nimekutana nao wakiniuliza maswali, mchungaji, inakuwaje na kwa namna hii? Nikamwambia ndani ya moyo wako kuna nini? Nikajaribu kumwelezea mtu mmoja siku moja, nikasema unavyoona Mungu ameruhusu jaribu la namna hiyo, ameona kilichomo ndani yako kinalingana upambane na sura namna hiyo. Angeona tani ndogo, uzito ulioko ndani ya moyo wako wa kubeba au jambo lililoko mbele yako unaenda kukabiliana nalo, kama nguvu au mafuta ni kidogo, asingeruhusu jambo hilo, ila ameona aruhusu kulingana na nguvu ulio ndani, iliyoko ndani yako, italeta matokeo ya ushindi kama utakaa pamoja na Mungu aliyemweza wa uwezo. Yule mtu akanisikiliza, hakunielewa. Nikamwambia nitakuombea, lakini hakuna namna nyingine, utapita huo mlango tu. Siwezi nikasema nikuombee usipite huo mlango. Na kuombea Mungu akupe nguvu ya kushinda, lakini kwenye mlango huo utapita, maana nguvu iliyoko ndani yako ni kubwa. Mungu ameruhusu jaribu hilo ili ajisifie yeye mwenyewe baada ya kupita katika jaribu hilo, kwa sababu vita ulio nayo inatokana na kile kilichomo ndani yako. Baadaye yule mtu aliposhinda lile jaribu kabisa, alikuja akaniambia, Mchungaji Lusito, ulichoniambia nimeona matokeo. Nikamwambia nitaendelea kuombea siku hadi siku, Mungu aendelee kukupa nguvu za ushindi katikati maisha yako. Mungu huwa anaona kadri jinsi tulivyo, mipango ya kesho, na hata alipokuwa anakuchagua uokoke, alikuwa na makusudi kwamba baadaye kuna kitu unakifanya kwenye jamii. Sema amen. Kuanzia kwenye ukoo uliozaliwa na katika mji wowote, Mungu anataka afanye kitu kingine. Sikiliza, wakati tunaongea na mchungaji wangu miaka michache iliyopita, wakati kananiambia kwamba mchungaji, mahali pale tupo tunaabudia, vijana kadhaa wamekuja kuvunja, wakaiba viti. Walipoiba viti, ishara ya kwamba shetani amechukia kinachoendelea kwenye anga la mwangaza mtaa huu sio cha kawaida. Akameshajua shetani kwamba baada ya miaka kadhaa kuna kitu kitatokea kwenye mji huu. Sasa anatangulia kuleta chuki kuanzia mwanzo wa huduma au kuanzia mwanzo wa kuteuliwa, kuitwa awe mtumishi. Vita inaanza.
Lakini ashukuriwe Mungu ambaye pamoja na hayo yote ambayo vita iliyokuwa ikionekana katikati ya maisha ya Daudi, Biblia inatuambia kwamba Sauli alipotupia ule mkuki haukumpata Daudi, ulimkosa. Haleluya, haukumgusa. Na Daudi alikuwa sio mjanja wa kukwepa, bali nguvu ya Mungu ilimsaidia akakwepa. Na hiyo imehusika kwenye maisha yako mara nyingi, imehusika kwenye maisha yangu. Na vita haitakoma kwako. Sema mchungaji anaongea kitu cha namna gani? Vita haitakoma, ila Mungu atatupa nguvu ya kushinda vita hatua baada ya hatua. Sijui unanielewa ninachokiongea? Wakati mwingine unaweza kunafikiri kwamba vita iishe au majaribu yaishe. Majaribu hayataisha, ila Mungu atatupa nguvu za kushinda jaribu hadi jaribu, hatua baada ya hatua. Kwa nini? Alipomchagua Daudi alikuwa na makusudi Mungu ajivunie kwenye taifa la Israeli katika vinyonge, ili vilete utukufu kwa ajili ya walio wengi. Sasa katikati ya maisha yetu mimi na wewe, nataka nikwambie kwamba vita ulio nayo inatokana na kile kilichomo ndani yako. Usiulize maswali, wala usikate tamaa, wala usivunjike. Kuna mambo ya kufanya katikati ya maisha yako ili Mungu aendelee kukutumia zaidi na zaidi. Biblia inapofundisha habari za Daudi, kwa muonekano kweli alikuwa ni mdogo sana wakati anakutana na Goliati. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua Daudi apate kuwa kiongozi baada ya Sauli kukosea, Mungu alienda kumsaidia hatua baada ya hatua. Na hicho ndicho ambacho Mungu anakifanya kwako na kwangu katikati ya maisha yetu. Kila iitwapo leo, wewe Mungu aliyekuokoa. Unajua neno moja huwa linanitia moyo kwenye maisha yangu ninapokuwa nimekaa peke yangu, hata ninapokutana na changamoto za hapa na pale, nikisomaga katika kitabu cha Yohana ile 15:16, anasema si ninyi mlionichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ninyi mlionichagua, bali mimi ndo niliyewachagua. Kumbe kuokoka kwangu Mungu alinichagua. Na hata kuchunga sikuomba, sikukusudia siku moja niwe mchungaji. Miongoni mwa kazi nilikuwa naikataa ni pamoja na kuitwa mchungaji. Nilikuwa namwambia mchungaji wangu siku hizo, wakati huo, mwambia mchungaji, mimi nitakuwa shemasi, nitakuwa mzee wa kanisa. Nilikuwa napeleka dagaa, sukari kidogo pale kwa mchungaji wangu. Sasa siku nilipokuwa naambiwa habari ya mchungaji, moyo wangu ulikasirika, niliona kazi mbaya kuliko kazi nyingine. Lakini kumbe Mungu alikuwa amekusudia toka aliponichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili siku moja niwe mchungaji. Sikujua. Sasa nataka tu nikwambie maneno machache kwamba vita ulio nayo, unayokutana nayo, inatokana na kile kilichomo ndani yako. Na hicho kinaenda kuleta matokeo makubwa kwa ajili ya watu wengine. Cha kufanya nini? Ambatana na Mungu kwa ukaribu. Haleluya. Ambatana na Mungu kwa ukaribu. Kinaenda kuleta matokeo sahihi. Kinaenda kuleta mapinduzi kwenye ukoo na kwenye taifa la Tanzania na kwenye mji unaoishi. Sio Dodoma tu, hata kule ulikotoka. Endapo utaambatana na Mungu. Sikiliza, ilikuwa sio kitu rahisi liwepo hema kama hili kwenye mji wa Mwangaza. Wakati mchungaji Mnong'one anawaza namna ya kujenga ramani ya kanisa hili na mipango anaifanya katika ulimwengu wa roho, mkuu wa anga alikuwa ameshajua kwamba kanisa likijengwa watakuwepo vijana. Kwa hiyo akaanza kuleta mashambulizi, vita, upinzani. Ukikaa na baba atakuelezea aliyokutana nayo, machache atakuhadisia, Mengi anayajua yeye. Kwa nini? Adui alikasirika, alichukia, akajua baada ya vijana wengi wataokoka, na vijana wengi wakiokoka tayari ni nguvu ya taifa la Tanzania. Vijana wengi wakiokoka ni usalama katika maisha ya familia zao walikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile kilichomo ndani yako ambacho ni nguvu ya Mungu ndicho kinachosababisha vita. Kikiondoka hicho, na vita itatoweka. Sasa nikuombee tu kwa neema ya Mungu uambatane kukaa na mwenye nguvu akupe ushindi. Hilo tu. Ukikaa karibu na mwenye nguvu ambaye alimsaidia Daudi wakati Sauli amekasirika, amesema kuna nini tena kinachoendelea kama wameimba namna hii? Na wamama ni wazuri, lakini wamama huwa wanaweza wakapambisha maneno. Hata kama ulikuwa hauna hasira utakuwa na hasira. Maana zile nyimbo walivyokuwa naimba na maneno waliokuwa wanatamka, Sauli akakasirika mno. Shetani amekasirika hata kwa ajili ya mkutano ulioko mbele yetu, hata kwa ajili ya mipango uliyo nayo, hata kwa ajili ya kila ambacho mnakifanya. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye hakumwacha Daudi, hata sisi hatatuacha, atakuwa pamoja nasi. Yako mambo matatu naenda kumalizia ya kufanya. Jifunze, jambo la kwanza, jifunze kuwa na ushuhuda katikati ya maisha yako, yale ambayo Mungu alikutendea. Ushuhuda ni habari ambazo umeziona au umezisikia. Daudi anatuambia hivi, ile Samueli wa kwanza 17:34, iwe ya kwetu wote. Daudi anatamka anasema hivi, yule Mungu aliyenisaidia siku ile dubu alipokuja, aliyenisaidia nikamshinda yule dubu, atanisaidia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa auawe. Sema amen. Sema amen. Lilinukuu siku ile Mungu alipolipigania ile vita, likaiweka moyoni. Sema amen. Kuna mtu yuko mahali hapa hataki tendewa muujiza na Mungu, kesho kutwa amesahau. Anakuwa miongoni mwa watu wenye kulalamika na kunungunika, hana kumbukumbu ya muujiza. Na ndio maana tunakuwa na kanisa changa, tunajitahidi kuonya kila itwapo leo. Usiwe mtu wa kupenda kuombewa mara kwa mara na watu kadha wa kadha, kwa sababu umekosa kuwa na kumbukumbu ya muujiza ambayo Mungu alikutendea. Kama Mungu alikuvusha kwenye tanuru ile iliyokuwa inafuka mauti, Mungu alikuvusha. Ulikutana na ajali macho kwa macho, ulikutana na vitu vya hatari, Mungu alikuokoa. Leo inakuwaje unasahau? Jifunze kutunza, uwe na kumbukumbu na ushuhuda. Linapotokea jambo lingine unasimama kama Daudi. Haleluya! Simama kama Daudi, mwambie Mungu, uliyenisaidia lile nikavuka, na hili nalo nitavuka. Ukishatamka hivyo, yule mleta jaribu huwa anatetemeka, maana na yeye anakumbuka, maana mleta majaribu ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize na kunitazama usoni. Mwalimu wangu aliniambia akasema hivi, shehe huwa ni yule yule tu, au mchungaji huwa ni yule yule. Anaweza kabadilisha leo akavaa suti nyingine. Kama leo nimekuja na suti ya namna hii, kwa neema ya Mungu siku nyingine nitakuwa nimevaa suti nyingine. Lakini usinishangae wala usione kuwa ni mwingine, ndio yule yule Lusito. Shetani aliyeleta vita ya mwaka juzi ndiye aliyeleta na mwaka huu vita, anabadilisha badilisha.
Sasa ukiwa na ushuhuda kwamba Mungu ulinipigania yale na hili nalo utanipigania, yule mleta majaribu ana kumbukumbu kwamba siku ile alishindwa. Haleluya. Siku ile alifanya nini? Alishindwa. Akishajua umeshamgundua, ana tabia ya kutetemeka shetani. Ni pale utakapoliona tatizo kuwa ni tatizo ndio unampa nguvu nafasi shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utakumbuka kama Daudi alivyosema, anaposema yule aliyenisaidia siku ile ndiye atakayenisaidia hata huyu Mfilisti, Mungu atakupa nguvu ya kushinda jaribu lililoko mbele yako. Hata kama umetengwa na jamii, hata kama umekataliwa, hata kama umefukuzwa, hata kama kila mahali popote, kazini, kwenye biashara umedhulumiwa, kila mahali popote umekataliwa, bado ukitamka neno kwamba Mungu, si mwaka jana ulinivusha yale. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, uwe na tabia ya kumuuliza Bwana. Daudi alikuwa na tabia hiyo. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 30, Biblia inaniambia kwamba Daudi wakati wake zake wamechukuliwa mateka na vitu vyote, na amesikia watu wanamsema kwamba inabidi Daudi apigwe na mawe auawe. Hatuna muda wa kusoma, utaenda kusoma nyumbani ukitulia. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, utaenda kuona maneno hayo. Daudi wakati anasikia watu wanatamka maneno mabaya, wanataka wampige kwa ajili ya fidia ya wake zao na watoto wao na kila kitu, Daudi alichokifanya, alienda kuuliza kwa Bwana. Hakuuliza kwa wanadamu, aliuliza kwa Bwana. Jambo la kwanza, uwe na tabia ya kuwa na kumbukumbu katika miujiza ambayo Mungu alikutendea. Jambo la pili, uwe na tabia ya kumuuliza Bwana juu ya jambo hilo lolote lile. Mungu, nafanyeje? Daudi alienda kumuuliza Bwana, akasema hivi vitu vilivyochukuliwa mateka vipo, nitavipata, vitarudi? Bwana akamwambia vyote vipo, hakuna kilichopotea. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wa Mungu, unapokutana na changamoto, unapokutana na jaribu lolote, hatua ya pili, muulize Bwana. Jambo la tatu, mwamini Mungu yu pamoja na wewe. Mwamini Mungu. Hakuna jaribu lolote ambalo nakutana nalo au nakutana nalo mimi, Mungu asiwe pamoja nami. Mungu anakuwa pamoja nasi, na wakati mwingine Mungu ameruhusu jambo litokee kwangu ili iwe ushuhuda kwa watu waliokaa pembeni. Na vukavukaje? Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu jambo kwako ili watu wengine walioko pembeni, walio wachanga, wakomae kupitia jaribu linalopita juu yako. Unavukavukaje kwenye moto, kwenye lile sakata la matusi, kwenye lile sakata la kudhulumiwa mipaka, kudhulumiwa ile fedha, unapitapitaje? Kutolewa vyombo, unavukavukaje? Sasa ukiambatana na Mungu ukavuka salama, watu wengine wanaweza kujifunza kitu kupitia wewe, uwe darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya mambo ni muhimu sana. Unamwamini Mungu kwamba Mungu utafanya njia, utafungua mlango, utanivusha, utanipigania. Kweli anakupigania. Nazungumza kitu ninachokifahamu kwenye maisha yangu. Hayo mambo matatu yamekuwa yakinisaidia mpaka leo. Napopitia katika changamoto za hapa na pale, najaribu kurudi nyuma, Mungu alinivusha yapi? Alinipigania nini? Na hii vita inatokana na nini? Najikuta kwamba kile kilichomo ndani yangu ndicho kinasababisha nikose marafiki, nikataliwe, nichukiwe, nikutane na changamoto za hapa na pale.
Maana Daudi kilichomo ndani yake kilikuwa kinaleta ukombozi kwa ajili ya taifa la Israeli. Sasa kwenye ukoo uliozaliwa wewe mwenyewe unafahamu kuna watu wamefungwa, kuna vita, kuna maonezi, kuna maagano, kuna namna ya kufinyiliwa. Ashukuriwe Mungu wa baraka zote kwa neema yake kwenye ukoo ule ule, ukoo wa matambiko, ukoo wa kichawi, ukoo wa walevi. Kwa neema ya Mungu likatimia andiko Yohana 15:16, ukachaguliwa na wewe. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya jambo kama hilo. Ukachaguliwa, unaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Unafikiri ile madhabahu ya ukoo inasemaje? Inachekelea? Unafikiri? Haichekelei. Haichekelei. Ina hasira. Ambatana na mtoa ushindi. Kaa vizuri na Mungu. Usiwe mtu wa kuuliza uliza watu ovyo. Muulize Bwana juu ya vita hii. Navukaje? Unasimama upande gani Mungu? Mungu hatakuacha. Tunapojifunza maandiko hayo tunataka leo umeokoka tarehe 9, tarehe 8 mwezi wa 9, mwakani wakati kama huu uwe unampenda Mungu zaidi ya leo. Haleluya. Uwe unampenda Mungu zaidi ya leo. Na itatokana ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako kama utaendelea kuitumia na kuchochea. Kwa sababu nasema mchungaji huyu anayetufundisha leo anatufundisha mambo. Maana Biblia imeweka wazi ninaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 22. Hebu naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaenda kumaliza. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 22. Watu fulani waliokuwa wameokoka, Paulo amewahubiria, wameokoka, wamekaa kama sisi. Baadaye walipokuwa wamerudi wakaanza kuwatia moyo. Hebu soma mstari wa 22, endelea.
Inasema wakifanya imara roho za wanafunzi.
Ndo kazi tulio nayo, kufanya imara mioyo ya watu.
Na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Haikanushiki mpendo wa Mungu. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie hivi, imetupasa. Hebu mshike mkono, usimwachie kwanza. Mwambie usijiulize maswali juu ya vita. Mwambie imetupasa kuingia ule mji kwa njia ya dhiki nyingi. Mshangilia Mungu kama unaamini maneno kama hayo. Maana unaweza kusoma maneno ya mtu usiamini maneno kama hayo. Sasa ukiamini kwamba imetupasa kuingia kwenye ule mji kwa njia ya dhiki nyingi, hautaweka kituo mahali pasipokuwa na kituo. Naongea na mtu. Mara nyingi watu wengi wanaweka kituo mahali pasipokuwa na nini? Na kituo. Mara nyingi sana ukiweka kituo mahali pasipokuwa na kituo, mara nyingi mnaonaga hata unapoendesha magari barabarani, mtu yote akiweka kituo mahali anasababisha ajali mbaya. Binti, usiweke kituo mahali pasipokuwa na kituo. Kijana, usiweke kituo mahali pasipokuwa na kituo. Utasababisha ajali ndani ya kanisa. Utasababisha mzee wa kanisa umchukie, mama mchungaji umchukie, we binti, wazee wa kanisa uwachukie, na mchungaji umchukie, na kanisa ulichukie. Kumbe uliyesababisha, uliweka kituo mahali pasipokuwa na nini? Na kituo. Umesababisha ajali. Ambatana na Mungu. Imetupasa kuingia kwenye ule mji kwa njia ya dhiki nyingi. Vita yako yatokana na kile kilichomo ndani yako. Kilichomo ndani ya Daudi kilikuwa kinaleta ukombozi kwa taifa la Israeli. Hivyo ikawa vita toka alipozaliwa. Kaka zake wakamchukia, Na Sauli akamchukia na Goliati akamchukia, lakini Mungu alimpenda akawa pamoja naye katika vita yote. Naomba tusimame. Simama kwa miguu yako. Hebu ingia rohoni uanze kuangalia vita ambayo umekuwa ukikutana naye. Pengine ulikuwa hufahamu, pengine ulikuwa na maswali, unajiuliza kwa ajili ya nini zaka natoa, sadaka natoa, kanisani naenda, lakini mbona vita ipo? Kwa ajili ya nini? Kilichomo ndani yako ni kikubwa. Kilichomo ndani yako kinaleta ukombozi, kinaanzia kwako na kwenye familia uliozaliwa na mahali pale unapokaa. Wale waliokuzunguka wapo wakina Sauli wengi. Hiyo mishale wamekuwa wakitupa juu yako, lakini hawatafanikiwa kama tutakaa vizuri na Mungu. Paulo aliwafundisha wale watu akasema hivi, ambataneni ninyi watu wa Mungu mliookoka, mwe kitu kimoja, ambataneni, ndipo mtaenda kushinda vita. Wala msiwe kile mtu anaenda kivyake vyake. Adui amekasirika, adui ameona jinsi ulicho nacho, umebeba kitu kikubwa sana kitakacholeta ukombozi kwenye mji wa Dodoma, kitaleta uamsho mkubwa juu ya mji wa Dodoma, kitaleta badiliko kwenye taifa la Tanzania, kitaleta badiliko kwenye ukoo uliozaliwa. Maana ile madhabahu ya kichawi itavunjika vipande vipande siku hadi siku kama utakaa vizuri na Mungu. Maana ile nguvu ya Mungu imehamia kwako na unatembea kama Mungu kwenye ile familia. Hivyo ile miungu ya Dagoni unapofika inavunjika vipande hatua baada ya hatua. Ndio maana unakutana na vita. Ile madhabahu ya kichawi, ile madhabahu ya ulevi, ile madhabahu ya kila namna yote imekuwa ikivunjika siku hadi siku. Wewe huoni kwa macho ya roho ya mwilini, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaharibika. Ndio maana unachukiwa. Ambatana na Mungu, kaa karibu na Mungu, atakusogeza hatua baada ya hatua. Unapokutana na jaribu lolote, usikili kushindwa, unukuu ushuhuda kwenye maisha yako, ili Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Nami tu kama mchungaji, Mungu amenituma nizungumze na wewe. Hakuna kitu kitakachosimama mbele yako zaidi ya ushindi wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Tutamaliza mwaka salama katika vita uliyoiona, yale uliyoyasikia, matamko waliokutamkia, kila ile madhabahu iliyokuwa imesimama mbele yako lazima ivunjike vipande vipande, maana Mungu amekuchagua na yuko pamoja na wewe. Ijapokuwa umedharauliwa, ijapokuwa umechekwa, ijapokuwa umetengwa, Bwana hajakuacha. Alikuwa na Daudi, ni zamu ya kwako. Tutavuka salama. Tutaingia 2025 kwa ushindi mkubwa kama tutaambatana na Mungu aliye hai. Bwana yu upande wetu. Bwana wa vita hawezi kutuacha. Tusimame imara tu, tukauone wokovu mkuu ambaye anaenda kutupigania kwa miezi michache iliyobakia katikati ya maisha yetu. Funika macho yako. Hebu nyosha mikono moja, niombe maneno machache nikuache ukamshukuru Mungu. Sema, e Mungu Baba, wayajua maisha yangu, vita yangu waijua wewe, yatokana na kilichomo ndani yangu. Nipe neema ya kushinda kila eneo, kiafya, kiuchumi, kihuduma, kwenye familia. Nipiganie Bwana, usiniache. Asante kwa hayo na kutumaini Bwana. Amen.